Tumeandaa utaratibu au tunatekeleza maagizo ya Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM Taifa kwenye kikao chao cha tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka juzi, pamoja na mambo mengine, waliagiza kila wilaya kujenga nyumba ya katibu wa vijana wa wilaya na kila mkoa kujenga nyumba ya kuishi katibu wa vijana wa mkoa. Ile nyumba sio nyumba ya katibu, ni nyumba ya UVCCM wilaya au nyumba ya UVCCM mkoa, ambayo madhumuni yake katibu akitoka kituo A kwenda kituo B anaingia kwenye ile nyumba na kunakuwa hakuna matatizo mengine ya kufikiria kutafuta sehemu ya kuishi. Kwa hiyo sisi UVCCM mkoa wa Rukwa tumeanza ujenzi wa nyumba ya kuishi katibu wa vijana wa mkoa. Kupitia kikao hiki, kwanza ni washukuru wadau wote waliojitokeza kuchangia ujenzi wa ile nyumba, kwa sababu sisi wenyewe hatuna hela. Tunajenga kwa nguvu ya wanachama wa UVCCM. Ndugu mwenyekiti wa vijana wa wilaya na katibu wa vijana wa wilaya, wilaya yako ya Sumbawanga mjini wameniunga mkono sana kwenye ule ujenzi angalau kwa asilimia 40. Ninawashukuru sana. Nitoe wito kwa makada wengine, wanachama wengine kujitokeza kwa wingi kwenye huo ujenzi ukamilike, na nyie wilayani mtakapojenga na sisi tutawachangia. Nimeanza kuona uongo uongo, nasema unajua tulianza kuchangia mwaka juzi, hela zililiwa. Hapa haziliwi hela. Ukitaka kuamini nenda Isofu ukaone kazi inayofanyika. CCM oye! Lakini pia kupitia kikao hiki nimpongeze na kumshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa. Baba yule ni mtu mwema, ni mtu mzuri, ni mtu safi, anajua kulea chama na anajua kulea jumuiya za chama. Jamani, mwenyekiti si mnamfahamu? Anaitwa nani? Leina Lukala. Anaitwa ni mtu safi, hana tatizo lolote. Sisi kwenye ofisi yetu ametuunga mkono kwa asilimia 100. Amesema tafuteni tofali sehemu yoyote kwa hizo fedha mnazopata kwa wanachama wenu. Swala la usafiri ambalo limekuwa ni kero, ninamaliza mimi. Ametubebea tofali, ametubebea mchanga. Nimeona sitaweza kwenda nyumbani kwake kumshukuru, nitumie kikao hiki kumshukuru na nikuombe mwenyekiti wa UWT wa mkoa utufikishie salamu kwamba sisi UVCCM mkoa tunamshukuru sana, tunamtegemea sana, kwani bila yeye hatuwezi kufanikiwa. Na nitumie kikao hiki kumuombea kwa Mwenyezi Mungu, kama atachukua fomu kugombea nafasi hiyo, nafasi hiyo inamfaa, nafasi hiyo anatosha, kula zijae ngoo mpaka zimwagike. CCM